Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Bwana, leo hii nataka nikuletee update hii hapa ambayo inahusiana na Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny bwana, ule wimbo wake ambao umeutoa hivi karibuni wa I Love You umemletea matatizo katika ndoa yake. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba tokea Rayvanny aachie ngoma ile ya I Love You, ni kwamba ni wimbo fulani hivi ambao ni mzuri sana na umepokelewa vizuri sana na mashabiki, na Rayvanny pia ametumia jitihada zake zote kwa ajili ya kupush wimbo huo ili ufike sehemu husika, ufikie mashabiki wote ambao wanamfuatilia Rayvanny. Sasa katika swala hilo ni kwamba hiyo imepelekea Rayvanny wimbo wake kufika katika trending page, lakini sasa kitu ambacho kimemkuta imemletea madhara katika familia yake kwa ujumla. Hapa nataka nizungumzie imeleta shida kidogo kati yake yeye na mpenzi wake Fahyvanny ambaye ndiye mpenzi na ndiye mama watoto wa Rayvanny. Kwa sasa hivi ana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Jaden. Sasa bwana, kilichotokea hivi karibuni ni kwamba Rayvanny tokea ashuti ile video, katika ile video nadhani kama umeicheki ni kwamba unaelewa kabisa kwamba kuna mwanadada mule ndani ambaye amecheza kama video vixen katika video ile na amefanya kazi nzuri sana. Lakini kitu kingine ukiachana na kazi ambayo amefanya, lakini pia vile vile yule ni mwanadada mmoja hivi mzuri mno ambaye ametumika katika video ile, kitu ambacho kimemfanya Fahyvanny kidogo awe uncomfortable na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii hususan Instagram ambavyo Rayvanny anavifanya. Kitu ambacho anafanya Rayvanny ambacho kimemkera Fahyvanny ni issue nzima ya Rayvanny kuposti picha. Kwa kawaida huwaga tunafahamu kabisa kwamba wasanii huwaga wakitoa ngoma mpya huwaga wanashare clip za watu wakiwa wanacheza zile nyimbo, jinsi mashabiki wao walivyorespondi au walivyopokea kazi yao hiyo ya mziki. Lakini kwa Rayvanny imekuwa kidogo ni mixed mixed, ambapo ameposti video ambazo watu wanaenjoy wimbo wake wa I Love You, lakini pia vile vile ni kwamba alikuwa anaposti sana picha fulani hivi ambazo zilikuwa ni zimepigwa kipindi video ile inashutiwa, yani picha fulani hivi za behind the scene ambazo zinamuonyesha Rayvanny akiwa karibu na yule mwanadada ambaye ametumika mule katika ile video kama video vixen, ambapo picha zile bwana zinaonyesha wale watu wakiwa karibu mno kiasi kwamba kama vile ile I Love You kwenye wimbo, ile title ya wimbo I Love You imetokea kweli kwa Rayvanny na video vixen yule. Yani ni picha zile za mahaba mahaba bwana zinapostiwa sana na Rayvanny kupita maelezo, yani haipiti masaa ni kwamba Rayvanny anadondosha picha mpya ambayo yupo katika pose fulani hivi classic amazing na yule mwanadada ambaye ametumika katika video ile ya I Love You. Kitu hicho bwana ndicho ambacho kimekoroga na kutibua mapenzi yake ya kwake yeye na Fahyvanny. Na Fahyvanny pia hakuliacha hilo lipite kimya kimya, akaamua respondi kwa kuweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo posti ile bwana ndio inaonyesha kama vile ameamua kukata kamba ya mahusiano kati yake yeye na mpenzi wake huyo wa muda mrefu Rayvanny, kitu ambacho kiukweli kimeshtua watu wengi sana, ambapo Rayvanny bwana ameposti kwamba break up with your girlfriend cause I'm bored now, akaweka kwenye mabano single girl, hashtag America CU 29 mwezi wa tarehe 29 mwezi wa 12 2019, akaweka pale emoji mbili za ndege. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba yani hapa kilicho happen ni kwamba bwana Fahyvanny amechukizwa na kitendo cha Rayvanny kumposti yule mwanadada kila saa, hivyo basi akaamua kwamba amwambie kwamba aachane na mpenzi wake, kwa sababu yeye Fahyvanny sasa hivi anahisi kama vile Rayvanny na yule mwanadada ni wapenzi. Kwa hiyo akamwambia kwamba achana na mpenzi wako kwa sababu mimi ninakuwa bored, na akaweka pia vile vile sasa hivi ni single girl. Hicho ndio kitu ambacho ameposti Fahyvanny, ambapo watu wengi sana wamekuja juu na kuwataka kufahamu nini hasa kimehappen, na mimi niko hapa kwa ajili ya kukwambia kitu ambacho kinaendelea katika mahusiano yao. Sasa ukiachana hiyo post imekuja baada ya hapo ni kwamba bwana Fahyvanny akamunfollow Rayvanny. Hicho ndo kitu ambacho sasa kimeanza kuonyesha kabisa kwamba exactly black and white nini kinachoendelea katika mahusiano ya mastaa hawa, ya star huyu Rayvanny na mpenzi wake Fahyvanny ambaye sasa hivi wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Jaden. Sasa kitu ambacho kilichotokea hapo ni kwamba baada sasa ya kumunfollow, nadhani watu wengi sana wanafahamu ambao wanafuatilia mapenzi ya mastaa huwaga yanaanzaga hivi vitaratibu. Utaona tu posti, then kitu kinachofuata ni kumunfollow, and then baada ya hapo picha zinafungwa, zinaanza kufutwa zile picha za ambazo wamepiga wawili na nini, huwaga zinaanza kufutwa. Kwa hiyo hapo ndo huwaga tuna conclude, sisi wadaku huwaga tuna conclude kabisa kwamba okay, sasa hapa network au data imezimwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimehappen siku hii ya leo. Ni kitu ambacho kidogo ni exclusive, nimeamua nikudondoshee hapa kwa sababu unajitahidi sana kwamba uwe upitwi na chochote. Kama umesubscribe unakuwa upitwi na chochote. Cha msingi zaidi ni kubonyeza kengele ili upate notification pale tunapodondosha update mpya. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa kitu kingine ambacho kimetokea kwa mkali huyo wa Bongo Flava ni kwamba kuhusiana na wimbo huo wa I Love You, ni kwamba baada ya yote hayo kutokea, sasa Rayvanny amekuwa kidogo hajui nini sasa hafanye ili mradi kurudiana na mpenzi wake. Labda hapo cha kufanya labda angefuta zile picha, lakini ndio hivyo bwana, Rayvanny ameshadondosha huo ujumbe, na kisha baada ya kudondosha ujumbe huo Rayvanny alifuta ile posti ambayo aliiposti, ambayo alikuwa ameandika pale, ambayo ilikuwa inamuhusu Rayvanny, ambayo ilikuwa inamshauri kwamba aachane na yule mpenzi wake mwingine. Yani hapa anazungumzia yule video vixen ambaye ametumika katika ngoma ya Rayvanny ya I Love You, aachane naye kwa sababu sasa hivi yeye anakuwa bored. Yani kiukweli ni kwamba ni yeye amekuwa bored, na pia vile vile akaweka kabisa pale kwamba yuko single kwa sasa, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba yani kitu ambacho ni kimeconfirm kwamba sasa hivi bwana Rayvanny pale na mke wake hawaelewani. Naam. So ni kwamba bwana, katika picha hizo ukiangalia katika ukurasa wa Rayvanny ni kwamba hajapunguza picha hata moja. Ni kwamba zile picha bwana zipo bado, zipo tena nyingi sana, na hiki ndo kitu ambacho Rayvanny amekigusia na kusema kuwa anaboreka na suala hilo la kupostiwa yule dada katika peji yake ya Instagram ya Rayvanny kila saa. Je, kwa watu wengine ukiwa kama wewe mdau na mfuatiliaji, bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Je, uamuzi ambao amechukua Rayvanny wa kumunfollow mpenzi wake Rayvanny, na ukizingatia ni kwamba ameshapata mtoto sasa hivi wana familia, lakini kutokana tu na wivu ambao umeonekana kwake baada ya Rayvanny kuwa anaposti picha ambazo zinamuonyesha mwanadada video vixen wa video ile ya I Love You, kitu ambacho kimemuumiza Rayvanny na kuamua kumunfollow na pia vile vile na kuweka na kusindikiza na posti kama hiyo. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba hiyo posti kwa sasa hivi imeshafutwa, lakini sisi wadakuzi wa fasta fasta, wazee wa udaku, ni kwamba bwana ile posti tunayo na ninakuwekea hapo katika screen, unaweza ukaicheki kama hivyo. Ni kwamba hiyo ndo posti ambayo ameiposti mwanadada Rayvanny baada tu ya Rayvanny yeye mwenyewe baada ya kuona kwamba vitu kama vile vitu havieleweki eleweki, mapicha yasomeki, ni kwamba Rayvanny akaamua posti hilo kwa kutokana tu na kile ambacho anachokiona yeye kama vile Rayvanny sasa hivi yuko karibu sana na yule mwanadada, maanake zile picha zenyewe ambazo Rayvanny anaziposti katika ukurasa wake wa Instagram ambazo yupo na huyo mwanadada ambaye ametumika kama video vixen katika wimbo wa I Love You ni picha ambazo zilipigwa behind the scene, yani ni baadhi ya picha zilikuwa ni za behind the scene, yani zilikuwa ni picha ambazo hazikuwepo katika video, lakini ni zile picha ambazo walikuwa tu wamekuwa wana spend time pamoja na nini wakiwa wapo location kwa ajili ya kushuti video ile, ndio hizo picha ambazo Rayvanny anaziposti. Na sasa kutokana na kuposti picha hizo sasa ambazo zinaonyesha kwamba Rayvanny alikuwa tu akihang out katika location na yule mwanadada, hizo ndo kitu ambacho kilichomfanya Rayvanny ajue kabisa kwamba wawili hawa au Rayvanny yuko ana ukaribu sana na msichana huyo, kiasi kwamba inawezekana kwa sasa hivi kwa jinsi yeye alivyopekua pekua mpaka amemwambia kwamba break up with your girlfriend, I'm getting bored. Hicho ni kitu ni kwamba atakuwa ameshafanya upelelezi na amegundua kabisa kwamba kuna kitu, kwa sababu Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Naam, hicho ndo kitu ambacho ameconclude bila shaka mrembo huyo Rayvanny, ambaye pia vile vile ni mshindi wa tuzo ya urembo, akiwa kama ndiye msichana ambaye anavaa zaidi kwa upande wa East Africa. Tunzo hiyo ameipokea kule South Africa, na hicho ndicho kitu ambacho kimehappen kwa siku hii ya leo. Nikaona bora nikusogezee ili bwana usipitwe. Na pia vile vile basi kwa ajili ya update nyingine kama hizi, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Pia vile vile hakikisha una like ili nijue kabisa tuko pamoja, una comment na una share. Na kwa leo ni kwamba shout out kama kawaida, natoa shout out kwa wale watu ambao wame comment katika baadhi ya video, watu ambao tuko nao pamoja, ni watu ambao nawakubali, ni hawa hapa pamoja na Lameki Michael, bila kumsahau Tatu Athumani, pamoja na Pamoja na huyu hapa anayefahamika kwa jina la Bashiru Samir. Bwana, usiwe mbali na channel yetu, hakikisha una subscribe na like na kucomment. Tutaonana kwenye video inayofuata. For now, your boy is out.